A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze dua hii, mfumo huu. Hii nasema hii ndiyo njia sahihi ya kujibiwa dua kwa haraka sana. Wapo watu wamekuwa wakiomba dua hazijibiwi. Wallahi, dua nyingi tunazifundisha, lakini baadhi ya watu pengine hawamo katika mifumo ya kuweza kujibiwa dua. Sasa na hilo nalo tumeliona na tumeligundua. Kwa kuwa tumeliona na tumeligundua, tumeona siku ya leo tukuletee mfumo maalum, mfumo ambao utakusaidia wewe kuweza kuwa dua zako ni zenye kujibiwa haraka sana, ambao mfumo huu si mwingine bali ni huu ambao biidhnillahi alkarim siku ya leo tunakwenda kufundisha insha Allah. Ni njia zipi ambazo ukizifanya utajibiwa dua zako kwa haraka? Kwanza kabisa, zingatia hili ninalokwenda kukwambia muda huu wa sasa. Hakikisha hauli kitu ambacho sio halali yako. Yaani hakikisha chakula unachokula kiwe ni cha halali, liwe ni jasho lako, aidha jasho lako ama umepewa kwa halali, sio umekwapua au umechukua kiharamu. Hakikisha unachokula kiwe ni halali yako. Hiyo ndio njia ya kwanza pekee ambayo kubwa na ni nzuri ya kuhakikisha unaweza kujibiwa dua yako kwa haraka sana. Jambo la pili sasa, utachukua udhu na kukaa kitako katika kuweza kusoma dua hii. Kwanza kabisa, chukua udhu, elekea qibla, fasalli rak'atayn la haja, utaswali rakaa mbili za sunnati la haja. Na kisha baada ya kumaliza hapo, sasa ndipo unachotakiwa kukifanya. Utaanza na utaratibu kama kawaida. Utamswalia Mtume mara 111 na kisha utafanya istighfari salatu ala nabi kwa sigha yoyote mara 111 kumswalia Mtume, yani Allahumma swali ala Muhammad ya rabbi swali alayhi wasallim. Kisha baada ya hapo kitakachoendelea ni kwamba sasa utamhimidi Allah, kisha utamhimidi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo hivyo utairudia hiyo alhamdulillahi rabbil alamin mara 111. Huko ndiko tunaita kumhimidi Mwenyezi Mungu. Thumma tad'u Allah, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu kwa maneno haya. Yapi hayo? Sikiliza kwa umakini. Utasema Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd wa bi annaka wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kisha utaendelea tena kwa kusema as'aluka bi annaka wahid al-hannan al-mannan badi'u samawati wal ard dhul jalali wal ikram, badi'u samawati wal ard dhul jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum birahmatika asta'idh. Hapo utakuwa umemaliza dua hiyo ambayo tunayoikusudia. Hiyo ndiyo dua ya kuweza kujibiwa dua zako haraka sana. Dua hii utendaji wake ni kama ufuatavyo.
Uhakikishe kila siku baada ya swala, kila swala utaitekeleza kuisoma dua hii. Kila swala utaisoma dua hii. Na kuhakikishia ewe ndugu yangu, hakikisha kila baada ya swala unaisoma dua hii, na kisha ukishamaliza kuisoma dua hii utarudia tena kumswalia Mtume. Kwa hii awamu ya pili utamswalia Mtume mara 21, ihda wa ishiruna mara, mswalie Mtume mara 21. Kisha ukishamsalia Mtume mara 21, sasa utafanya tena istighfari mara 21. Kisha ukishafanya istighfari 21 utarudia maneno haya ambapo ndani yake utaweka haja zako, ambayo si mengine ni haya yanayosema: as'aluka bi annaka wahidul hannan almannan badi'u samawati wal ardi dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum birahmatika asta'idh. Kisha asta'idh, kisha hapo sasa ndio utasema maneno yako, utamwambia Mungu kile ambacho unachokikusudia, mueleze Mola wako. Wallahi Mwenyezi Mungu atakwenda kukitenda na Mungu atakwenda kukifanya. Na haya yote tumeyafundisha katika kitabu ambacho kina majina 30. Hichi kitabu nilikwisha waambia, nikasema yoyote ambaye anahitaji kitabu hichi kinapatikana, tunacho sisi kwa njia za WhatsApp. Tutakutumia kwa njia za PDF katika WhatsApp yako, lakini utachangia sadaka ya shilingi 15,000. 15,000 hii itakwenda kutusaidia kuweka bundle ili tuendelee kukuletea video zingine za mafunzo. Sasa basi, kitabu hichi kinafundisha majina 30 tu, sio 99. Haya majina 30 yametolewa katika majina 99. Wallahi na kuhakikishia ni majina ya hatari. Tumekaa chini tumeyaandaa ipasavyo. Takriban mwezi mzima nimekuwa nikiandaa majina haya kukuandalia kitabu hichi. Kinafundisha mfano, ukisoma Ar-Rahmani uisome mara ngapi, siku gani, saa ngapi, kwa uzito gani. Yani tumekuandikia kitabu hichi kwa kilugha ya Kiswahili. Mfano, unataka utajiri, utumie jina gani, na jina hili ulisome saa ngapi, lakini pia ukiwa umevaaje, lakini pia ukiwa umeelekea wapi, lakini iwe ni siku ya juma ngapi, aidha uifanye nyumba iwe ya aina gani. Wallahi nimekuandikia kitu katika kitabu hichi, nimefanya mambo ya hatari sana, na waliokitumia kitabu hichi wamenipigia simu na wakaniambia, ustadhi, katika hichi kitabu umefanya makubwa, na ninakuhakikishia hichi kitabu huwezi ukakipata popote pale dukani. Wallahi nimekitengeneza mwenyewe kulingana na material ya wanawachuoni mbalimbali, kutoa katika vitabu vikubwa na vizito vilivyopita ambavyo ni vya siri. Mimi nimeengua pale mambo nikakuwekea katika kitabu hicho ambacho utakipata kwa sadaka ya shilingi 15,000. Hakika na kuhakikishia, ukikipata kitabu hichi wewe ni dokta na utakuwa unafanya dua kuwafanyia watu kupitia elimu ya kitabu kile. Kina elimu moja ya hatari kuliko maelezo. Anayekitaka kitabu hichi njoo kwenye WhatsApp alafu niambie ninakitaka hichi kitabu. Utatuma sadaka yako 15,000 kwenye namba hii ambayo tunakuwekea hapa. Walillahi alhamdu. Tuma ujumbe katika WhatsApp nasi tutakutumia kitabu chetu insha Allah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.